Nataka nielezee tabia za watu hawa ambao wanadumaza taifa na kujidumaza wenyewe kutokana na tabia za uswahili. Uswahili, wewe wa kike, wewe wa kiume, kaa mbali nao kwa sababu wanaenda kukuvuruga, wamejaa maroho. Taelewa kutokana na hizi tabia ambazo nakwambia hapa. Ukiwakuta maeneo yao walikoajiriwa ukoo, sehemu yoyote, wanataka waheshimiwe, wanakaa kama watawala, na ambaye zaidi waajiri wao hawafahamu hichi kitu. Watapelekesha wateja, watasema majungu wateja. Mteja anakuletea pesa, unamsema majungu. Kwa nini wanataka kuheshimiwa? Kwa sababu wana hali ngumu, wamefungwa na maroho ya kufuatilia fuatilia watu na nini, hawana muda na mambo yao. Kwa hiyo wamefungwa na umaskini. Kwa hiyo roho, wana roho fulani mbaya, anataka kupewa tipu, asipopewa atabagua wateja. Ni wavivu hata kwa habari hata ya usafi, akiitwa afute meza atanuna, atafanya nini. Yaani watu fulani fulani wana matabia ya kipumbavu pumbavu ya Kiswahili Swahili, anadumaza taifa. Angalia maeneo yote yenye tabia ya Uswahili Swahili, umbea umbea, majungu, nini nini, chuki, wivu, roho mbaya, vinyongo, visirani. Hayo maeneo yamedumaa. Jaribu kuangalia maeneo yaliyokuzunguka ya namna hiyo, utaona. Kwa hiyo wana tabia fulani fulani hizo. Nataka niwatangazie, hicho ni kifungo ibilisi wamewafunga. Msipotoka mnabaki kudumaa, mnakuwa soko la watu wenye maarifa, wenye akili ambao wanajali mambo yao. Kwa hiyo watahitaji hata kama ni wa kike mu exchange contact information ili waweze ku chat up with you, kuchat na nyie, waombe pesa. Ni watu tegemezi, mnunulie soda, aja ana kiu, ajala, si nini. Unaona eh? Tegemezi tegemezi. Wana tamaduni fulani za kupenda starehe sana, burudani, na hata ukiwaangalia wanaendekeza mambo ambayo yanachochea mimba za utotoni kwenye hayo mambo yao wanaofanya ya burudani burudani za kipumbavu. Yaani wamefungwa na mavitu ya kufuatilia watu, kusifia sifia watu wenye maendeleo, kwamba fulani msanii fulani amenunua kitu fulani. Ni watu wa kujitangaza, ni watu wa kudharau watu. Hauna kitu unadharau watu, hauna kitu unadharau watu, hautapata. Mimi nakunyoshea maelezo, sihitaji chochote kutoka kwako. Mtu ambaye unadharau watu, hauna kitu afu unadharau mtu hata aliye nacho kidogo, kwani ana nini? Unadharau mtu, maanake umefungwa na roho ya wivu na chuki. Roho mbaya imekufunga, hautatoka kwenye hiyo kongo uliopo mpaka utakapobadilika. Kwa hiyo ni watu wana matabia kishenzi kishenzi, anasubiri kufanyiwa vitu, kama ni mwanamke aolewe, afanyiwe nini, tegemezi tegemezi. Angalia hizo jamii zimedumaa, miaka nenda miaka rudi. Kaa mbali na watu wa namna hiyo. Rudia kusikiliza hichi kitu, ndo wanaodumaza taifa na kujidumaza wenyewe. Unakuta mwanaume mzima kukaa kufuatilia mambo ya watu, umbea umbea, upumbavu.